Kwa hiyo unyakuo utatokea. Unyakuo ukitokea, unyakuo maana yake ni nini? Neno unyakuo maana yake ni siku moja tu mnashangaa kwenye ulimwengu wa roho inalia filimbi, tarumbeta. Wuu! Wale wote waliookoka wanachukuliwa, wanatoweka. Hiyo ni kutoweka kabisa, hawapo. Wanapotoweka hapa duniani kunakuwa na machafuko. Kwa sababu kwa mfano hapa wote tumeondoka, kuna jengo hili halina mwenyewe. Wanaogombania vyombo, wanaogombania hivi, wanaogombania kule. Tumenyakuliwa, wanajua Gwajima sasa alikuwa na helikopta pale airport, tukaichukua helikopta yake pale. Tumenyakuliwa. Lakini wanagombana, wamebaki watu ambao kanisani walikuwa wapo lakini hawafati mambo ya Mungu. Wenyewe watakuwa wanawaambia watu, jamani wenzetu wamekwenda mbinguni. Askofu Gwajima kwenye ile semina ya siku 40 za kufunga aliongeaga haya yametokea. Na wengine na wengine na wengine na wengine. Umenisikia? Wanapotoweka namna hiyo dunia inakuwa kwenye taharuki. Taharuki gani? Kwa sababu kwa mfano kuna mtu alikuwa anaendesha ndege, marubani wawili wanaendesha ndege, wameokoka, wanakwenda Marekani, wananyakuliwa, ndege linaenda kivyake tu, halina mtu. Kuna mtu alikuwa anaendesha mitambo fulani fulani, anaendesha train ya kwenda si wapi, ameshanyakuliwa wote, linaenda tu mpaka linavuka train. Kuna mtu alikuwa anaendesha vinu vya nuclear, yeye ndio fundi mitambo, hayupo. Kwa hiyo kutakuwa na milipuko na maajabu ajabu na mali. Kuna watu wanaongoza satellite kule angani hawapo. Kwa hiyo kunakuwa na machafuko duniani, machafuko ambayo hayawezi kujielezea. Mtu atatoa kwenda kituo cha polisi kwa sababu sio watu wote waliosikia unyakuo. Bwana, nimekuja kutoa taarifa kwamba mume wangu jana usiku tulikuwa tumelala pamoja, kuangalia hivi nikaona nguo tu. Wakasema hata hapa mkuu wa kituo ameacha nyota zake hapo. Kumbe nao walikuwa na mkuu wa kituo ameokoka. Anasema unaoziona nyota zile yamebaki na magwanda na buti zimebaki pale, hakuna mtu. Ukienda kila mahali, hata hapa, hata hapa, kwa machafuko yatatokea. Machafuko yanapotokea, anatokea sasa mtu wa kidunia anayewaambia jamani, tulieni. Hawa watu walikokwenda sio kwamba wameenda mbinguni. Hawa watu hawajaenda mbinguni. Hawa watu, unajua dunia ilivyo, sayansi hii, nature imewameza. Hawa watu walikuwa unstable ndani yao kwa sababu ya, ndio maana unasikia haya mabadiliko, unasikia haya mambo yanayosema kwamba mabadiliko ya nini? Tabia ya nchi. Hiyo ndiyo elimu yenyewe. Hakuna mabadiliko yoyote, shehe wangu. Hiyo ndiyo inapelekwa hasa kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi, ni elimu. Ukitaka kumbeba mtu vizuri, mpe elimu. Mabadiliko ya tabia ya nchi, kwamba nchi imebadilika mpaka unaambia nchi imebadilika, kuna mahala hawa watu wamekuwa unstable, wameyeyuka, wametoweka. Sio kwamba wamekwenda mbinguni, ni kwa sababu wao walikuwa hawajajikita hivi, wametoweka tule maisha. Na hawa watu ndio walikuwa wanaifanya dunia iwe mbaya. Nature imewa consume, imewaondoa. Ndio maana unaona sasa hivi kozi nyingi ziko, unasikia catastrophe management. Yaani ana degree ya kumanage majanga. Yaani mimi nimesoma degree ya hazard and catastrophe management. Yaani nimesoma mambo ya kumanage mafuriko au majanga. Yaani yanapotokea majanga. Kwa hiyo dunia ndio iko hivyo. Mimi nakwambia kweli dunia ndio iko hivyo. Kwa hiyo sasa, lakini ukweli wenyewe walionyakuliwa sisi tumekwenda mbinguni. Ndio panaitwa kwenye harusi ya nini? Ya mwana-kondoo. Ndio yale maneno aliyokuwa anasema Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, akasema hivi, sitakunywa nanyi tena kwenye huu uzao wa mzabibu mpaka tutakapokunywa wote pamoja na Baba yangu wapi? Mbinguni.